Walezi wa Utoto Mtakatifu, ndugu jamaa na wazazi ambao mmeshiriki pamoja nasi na watoto wote. Kristo tumaini letu. Kwanza kabisa niweze kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha haya yote kufanyika na hasa katika maeneo yetu ya parokia Bikira Maria Mzaliwa Usongo. Tunapomshukuru Mungu, tunatambua kwamba jambo hili limechangiwa pia na wengi wetu ambao tumewezesha kukamilisha sherehe hizi za Utoto Mtakatifu kijimbo katika parokia yetu. Kwanza nipende kuwashukuru mapadre wote ambao tumekuwa tunashirikiana nao tangu pale tulipoombwa tuwe wenyeji wa shughuli hii, pamoja na michango ya mawazo yao, ushauri wao, lakini pia na kufika hapa kuratibu shughuli hizo ziweze kwenda tangu ufunguzi jana na leo pia katika adhimisho hili la misa. Nawashukuru sana mapadre kwa ushiriki wenu. Lakini pili, nitambue nafasi ya watawa ambao kwa namna moja ama nyingine mmekuwa bega kwa bega na walezi walei katika malezi, makuzi na maongozi ya watoto hawa na hatimaye kuweza kuwezesha tukio hili ambalo tunalihitimisha leo. Asanteni sana kwa ushiriki wenu, asanteni sana kwa uwepo wenu na utume wenu katika kanisa. Tatu, nitambue uwepo na mchango wa walezi wote mliofika kutoka parokia za nje ya parokia yetu ya Usongo, pia walezi wote wa parokia Usongo mliotoka Vigangoni ambao tumekuwa nanyi kwa muda tukiratibu shughuli hizi zote. Asanteni sana kwa malezi yenu na maongozi yenu kwa watoto wetu na kwa namna ya pekee katika kuwezesha shughuli hii nzima tangu tulipoanza kuwapokea watoto na wageni wote kwa ajili ya kongamano na hatimaye tunapoelekea mwisho. Asanteni kwa majitoleo yenu, kwa sadaka zenu na kwa utume ambao mmeutoa. Tunatambua, tunajali na kuthamini sadaka mliotoa. Tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu katika majitoleo hayo yenu. Niwashukuru wazazi walezi ambao pia mmeshiriki katika kutoa watoto wenu, kwa sababu mlituamini na hivyo mkawa tayari kuwatoa watoto. Kwa niaba ya wazazi wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, basi wazazi na walezi ambao mko mahali hapa, mpokee shukrani zetu kwa niaba ya parokia kwa upendo na utayari huo wa kuwatoa watoto ili waweze kufika mahali hapa na kuamini kwamba kama parokia tunaweza kuwapokea, tunaweza kuishi nao, tunaweza kuwahudumia na hatimaye kuwaruhusu warudi majumbani wakiwa katika mikono salama. Tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki. Mwisho, niwashukuru watoto wote ambao mmefika kwa namna ya ushiriki wenu, kwa uwepo wenu na kwa uchangamfu wenu ambao mmeweka historia katika mazingira ya parokia yetu. Na hivyo tunawashukuru sana na tunawaombea Mungu aendelee kuwabariki, kuwalinda, muendelee kukua kimo na hekima katika kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe sana.
Nitambue uwepo wa wale ambao wamekuwa wanachukua kumbukumbu zetu na hasa ambao wametufanya tuwe live katika matangazo ya redio Tabora kutoka kule Tabora, kwa uwepo wao, kwa kufika kwao na kuchukua tukio zima la siku hii ya leo. Tunawashukuru sana na tunawaombea baraka na neema za Mwenyezi Mungu katika utume wao huo wa kuendelea kutangaza habari za Kristo kwa njia ya redio. Na hivyo tunawashukuru sana, na hivyo mtufikishie pia shukrani zetu kwa mkurugenzi wa redio Tabora. Na hatimaye mwishoni kabisa nawashukuru kila mmoja wetu, hata wale ambao yawezekana sijawataja, lakini katika sakafu ya moyo wangu natambua, nathamini na kujali kwamba mchango wenu na uwepo wenu katika shughuli hii ya kongamano la Utoto Mtakatifu katika parokia yetu ya Usongo. Asanteni sana, na tuzidi kuombeana heri na baraka ili tunaporejea nyumbani neema na baraka za Kristo Yesu aliyezaliwa zitusindikize na kuambatana nasi katika yale yote tunayoyatamani na tunayoyatenda yaliyo kadiri ya matakwa na mapenzi ya Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa ushiriki, asanteni sana kwa utume wa kila mmoja.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nina mambo matatu. La kwanza ni neno la shukurani. Nyote mmeisha shukuriwa, lakini pengine baba paroko hawezi kujishukuru wala mkurugenzi wetu wa utume wa PMS. Kwa namna ya pekee ni kushukuru sana kwanza kabisa baba paroko pamoja na mapadre mnaofanya kazi parokia hii, Padre Peter, Padre Kaswiza, ambao mlikuwa ni wenyeji wetu kwa mwaka huu 2026 kwa kuweza kutoa mazingira mazuri ya kulala, kusali na kadhalika mpaka yote yakaenda hivi. Nadhani naomba tuwapigie makofi makubwa sana tafadhali. Lakini nimshukuru kwa namna ya pekee mkurugenzi wetu Padre Pascal Kadege. Mmesikia na sauti yake mpaka imepotea kwa sababu amefanya kazi kubwa pamoja na walezi na watu wote mliohusika kwa siku kadhaa sasa. Yote haya yamefanikiwa kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu kabisa wa juu wa jimbo ambaye ameratibu haya yote. Tumpe na yeye zawadi yake kubwa sana. Kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu mstaafu niseme kwamba asanteni sana kwa zawadi mliompatia, nitaipeleka na nitamkabidhi, lakini pia na mimi nashukuru kwa zawadi mlionipatia, asanteni sana. La pili ni salamu kutoka kwa Mwadhama Kardinali Rugambwa ambaye kwa kweli alikuwa aje leo hapa kuwa nanyi, lakini amesafiri, ameenda jimboni kwao anakozaliwa Kayanga. Leo wapo wanamfanyia sherehe ya kumpongeza kwa zawadi ya ukardinali kule jimboni Kayanga na parokiani kwake. Kwa ndio maana hakuweza kuja, hata askofu mkuu mstaafu wote wameelekea kule. Wamenituma mimi, wamesema niwaambie watoto wanawapenda, wanawaombea muendelee kuwa vijana wazuri na walezi. Mkurugenzi wanasema asante sana kwa kazi nzuri unayoifanya pamoja na wasaidizi wako. Kwa naomba mpokee salamu hizo za maaskofu wetu wakuu. La mwisho kabisa, mi binafsi nawashukuru nyote, lakini nawatakia safari njema. Niseme kwamba tutakutana tena mwakani, tuombe uzima 2024.
Kadiri mkurugenzi atakavyo amekuwa ametupangia tutakutana parokia gani. Lakini nirudie kusema mkurugenzi alichosema. Nimeona magari yanajipitisha pale mbele mbele kutuambia kwamba tumeshafika, mmalize misa haraka haraka. Naomba walezi msiwaruhusu madereva kukimbiza magari, tafadhali sana, kwa sababu ni watoto wanaweza wakawa wanashangilia, kimbia kimbia. Tungependa tumalize mwaka huu salama. Kwa hiyo walezi mnaokuwa kwenye magari hayo, hata kama mnafika usiku, mfike usiku, msiwakimbize watoto hawa, taifa la leo na la kesho, kama alivyosema mkurugenzi. Niwatakie yote mema. Tumsifu Yesu Kristo.